Raia mmoja mwenye jamii ya Kihutu mkazi wa kijiji cha Busongola halmashauri ya Tanganyika mkoa wa Katavi anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa na mtambo wa kutengenezea silaha aina ya gobore. Akizungumza na wanahabari Machi 10, 2020, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi ACP Benjamin Kuzaga amesema mtu huyo jina lake limehifadhiwa kutokana na sababu za kiupelelezi. Amekamatwa na mtambo mmoja ambao unatumika pia kuyeyusha vyuma na kutengenezea risasi za silaha aina ya gobole.
Jina tunalihifadhi, huyu ni raia wa nchi ya Burundi. Sasa wakati wanampekua, askari wa kikosi maalum ambacho kimeundwa katika mkoa huu wa Katavi kinachoshirikisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ndipo aliweza kukutwa akiwa na mtambo mmoja ambao anatumia kuyeyusha vyuma na baadaye kutengeneza haya magobore. Nyumbani kwake anaweka mtambo huu, anazungusha kwa kutumia tairi, amini mpira unazunguka, unafua umeme, amini unafua moto. Huo moto unayeyusha vyuma, hivyo vyuma ni mfano wake kama huu, anaweka vyuma kama hivi, anayeyusha. Baada ya hapo anatumia kifaa kama hiki kuanza kuchonga ili aweze kupata goroli ambazo atazitumia kama risasi.
Kuzaga amesema kutokana na operesheni inayoendelea ya kuwabaini na kuwakamata watu wanaomiliki silaha haramu, wamiliki wa silaha hizo wameanza kuzitelekeza. Ikumbukwe siku chache zilizopita silaha 50 zikiwemo 13 za kivita zilikamatwa mkoani Katavi na askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, na nyingi zilidaiwa kumilikiwa na Wahutu na chache Wabende.
Toa wito kwa wananchi wale wote ambao wanamiliki silaha zisizoruhusiwa kisheria, hasa zile za kivita, wahakikishe kwamba wanazisalimisha mara moja, na wahakikishe kwamba wanazisalimisha kwenye jeshi la polisi, kwenye ofisi za watendaji wa kata au wakuu wa wilaya kwa ajili ya kuchukuliwa na kuweza kuteketezwa, kwa sababu hawaruhusiwi kuwa nazo.